Mtazamaji wa The Guardian Digital, hii ni Kachumbari ya Nipashe. Kama ilivyo ada ya Kachumbari ya Nipashe ni kukuletea tu habari ambazo zimejiri katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa zaidi ambayo leo tunaitazama ni ACT Wazalendo yaridhia serikali ya umoja wa kitaifa kupeleka jina la makamu wa kwanza. Habari hii unaweza ukaendelea nayo katika ukurasa wa pili.
Mimi kwa jina naitwa Gift. Hiyo ya Maalim Seif imenivutia. Na kunivutia kwake ni kwa sababu ameamua kufanya maamuzi ambayo yanamfaa yeye mwenyewe. Sasa ameangalia maslahi. Kuangalia maslahi. Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukajikuta umeenda sehemu fulani, uone kinachoendelea, unaona afadhali tu nibakie mahali hapa, mambo yaweze kwenda.
Mimi naitwa Baba Mchungaji. Kwanza ACT Wazalendo sijawaelewa. Zitto kama Zitto ndo ambaye ni mlezi wa kile chama, alikuwa chama cha Chadema, akajitoa akaanzisha chama chake, lakini sina hakika, maanake hata Maalim Seif mwenyewe yule sina hakika. Maalim Seif katazama maslahi yake binafsi, hajatazama maslahi ya wapiga kura wake, wala hajatumia uzalendo. Kwa hiyo sasa na wala wapiga kura wamwangalie sana, hasa Wazanzibari, hasa Wapemba. Kwa hiyo makini sana Maalim Seif. Kwa hiyo anawaingiza kwenye majanga, afu baadaye anawakimbia. Kwa mfano kama hili la kukubali kuingia, ina maana anakashawasaliti na wapiga kura wake, na kuna watu wamepigwa, wameumizwa. Upinzani wakae wajitafakari, wapinzani wote wakae wajitafakari. Watu wanaowapa madaraka makubwa kugombea watafakari. Sasa wenyewe wanaangalia majina, hawaangalii uzalendo.
Lakini kuna habari nyingine inasema kwamba mwanamke adaiwa kukutwa na kuku kwenye kizazi. Habari hii unaweza ukaipata katika ukurasa wa 3. Je, inawezekana vipi kwamba mwanamke akajifungua kuku?
Yaani maajabu, afu upande mwingine pia naweza kusema imani ya kishirikina. Sababu ni maajabu, ni mambo ya, yani mambo ya kusabitisha sana. Mambo mageni sana katika jamii.
Wamchinja mtafune tu. Kwa sababu kuku alomzaa binadamu itakuwa mkubwa hata kwa kifaranga bwana.
Ni jogoo kabisa, jogoo kama jogoo unapomuona.
Basi wachinja watafune.
Unafikiri imani za kishirikina inaweza ikachangia kuwepo kwa haya matukio?
Kwanza siliamini hilo unaloniambia hata wewe pia. Kwa sababu
Lipo katika gazeti letu pale, unaweza ukacheki ukaona.
ni kiki tu, kutafuta kiki au mama alompa kwamba atengeneze hicho kitu ili na yeye maarufu katika mitandao na
Kwa hiyo hukubaliani naye.
Sikubaliana nao kitu kama hicho.
Kwa ajili ya nani?
Mbunge Said.
Saidi, asante sana. Bwana wewe unasemaje juu ya hili? Bwana unasemaje juu ya hili? Majina ni nani?
Kwa jina naitwa Steven. Kwa mimi kwa upande wangu naweza kusema usichokiona usikiamini, labda Mungu. Kwa mimi kwa upande wangu kwanza siamini shiriki, japo ushirikina upo, ila kwa upande wangu mimi siamini. Umeona? Kwa kama akajifungua kuku, mimi siwezi kusema, siwezi kutoa ushahidi wote kusema kwa kuamini kabisa kwamba akajifungua kuku, kwa sababu siamini uchawi.
Njoo uone. Njoo uone. Njoo. Njoo katika gazeti letu uone bwana.
Da bwana, hilo swala bwana zito sana. Nakwambia mwanamke adaiwa kukutwa na kuku kwenye kizazi. Sijai kuona.
Kigoma tunajua haya mambo ya namna gani yapo na wao wanayaamini sana, tofauti na mtu kama mimi. Kwangu mimi siwezi kuamini kitu kama hicho.
Inategemea, sababu wengine wanaenda sana kwa waganga wale kutaka watoto, ndio inategemea hali kama ile pale ile.
Tukigeuza katika upande wa michezo huku, katika upande wa michezo wa gazeti letu.
Unajua performance ya mchezaji siku zote inatokana na ule mchezo jinsi ulivyo. Jinsi Noxon juzi alivyocheza alikuwa sahihi kuandikwa kikao hicho. Simba alikuwa fiti idara zote, isipokuwa watu walikwenda na game plan pale. Simba walikwenda wakiwaheshimu wale jamaa kwamba si watu wa mchezo. Ile habari ya kuwafunga goli moja kwao kiasi fulani wale Plateau walistuka sana. Na walikuja hapo akiwa tayari wameshasoma Simba, wanajua Simba wako vipi. Na Simba wenyewe walienda na game plan kwamba wanakwenda kulinda ushindi wa goli lao moja na si kuja kutafuta tena matokeo mengine, kwa sababu matokeo yalishapatikana tayari. Walimaliza mchezo mapema sana kwao.